Saa hii hakuna watu wengine tumepata karipio na aibu kama SDA. Mimi nawaambia ukweli. Na ukitaka sikiza wachungaji wa Jumapili vile wanasema. Wanasema kwanza hapa Tanzania hizo vitu tunawekanga sana huko Kenya. Wanasema wa Kenya, yani wa SDA wa Sabato waliokuwa na ubiri mambo ya mpinga Kristo zamani, wamekuwa mstari wa mbele kuongea mambo ya chanjo. Na wao ndio walikuwa wanatuambia mambo ya mpinga Kristo na sita sita. Ati ndio wako mstari wa mbele kusema mambo ya chanjo. Na kweli viongozi wetu walisema watu wa chanjo. Yaani dunia yenyewe inajua na nini, lakini sisi tumejifanya wajinga ati tujui. Akasema Wasabato, mwingine naye akasema Wasabato walikuwa na kemia mambo ya dhambi na nywele na nini. Leo hii wanaacha mama wao wanavaa manywele inaanguka huku akiwa amesuka nywele. Na manguo imebana. Na wengine wanavaa suruali ndefu. Wasabato waliokuwa nasema ati wana ukweli wote. Haki mimi na wasikiangu wakiongea hivyo nasikia kweli. Maana ninasoma roho ya unabii najua kanisa iliyokuwa limeinuliwa sana likikataa kusimamia kanuni za Mungu, Mungu ameapa atalifanya kuwa karipio na aibu. Na mambo bado. Ili kanisa nilikusomea Maombolezo 4 linakuja kunyonyeshwa na mbwa mwitu. Tulisoma Maombolezo 4 siku nyingine hapa. Yaani kanisa mahali tumefika, na sikudanganyi, ngoja, maana roho ya unabii nasema hakuna kitu itawazuia, hawatarudisha hizi. Hakuna kitu itazuia mfumo. Maana mfumo ulitekwa na nabii alionyeshwa. Shuhuda kwa Kanisa volume ya kwanza 577 578, mfumo ulitekwa. Na shetani alionyeshwa ataleta mabadiliko kwa hii kanisa. Selected Message book 1 page 204 205. Alete mfumo mpya kwa SDA, alete vitabu vipya, alete theolojia mpya, alete kila. Ndio maana niwaonyesha hii maleso nikiwa na misalaba. Hii sio yetu, hii ni ya Roma. Na hivyo kanisa inaenda kuwa karipio na aibu. Na mambo bado. Utashangaa. Mwingine huko conference, huko general conference alisema mambo ya ushoga. Alisema tuheshimu. Popu aliongea kwanza, Popu akasema ushoga uheshimiwe. Viongozi wetu huko juu huko wakasema waheshimiwe. Hapo ndio nikajua tumeisha. Bila Popu anasema ndio tunaongea. Tuendelee. Kichwa kinasema.